Rais wa TFF Karia, nakiri kwamba hakuna rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF aliongoza kwa mafanikio makubwa kuliko Karia. Lakini sasa naona kuna kitu kinatengenezwa Karia kumharibia. Nataka nijue, je, Karia ni kweli yupo kwa ajili ya kusimamia sheria na kanuni za TFF au ni kweli yupo kwa ajili ya mpira wa miguu Tanzania? Mimi nataka nilijue kwa sababu ushahidi umeshatoka tayari. Ushahidi umeshatoka. Bodi ya ligi imepewa kazi na TFF. Bodi ya ligi iko chini ya TFF. Kwa hiyo hiyo ni package ya TFF ambayo imepewa mamlaka ya kusimamia mpira wetu. Lakini kama mwenyekiti wa bodi Daniel Almas Kasongo kashathibitisha kwamba taarifa hizi amezipata, si ndio? Nataka tusubirie, je, Yanga kweli anahama ule uwanja wa Azamu kwa sababu zake ambazo sio za msingi? Kawaida kanuni zinasema au sheria zinasema, kuna sheria zinazosema kwa muda wote, kuna sheria zinasema kwa wakati, kuna sehemu zinasema kwa masaa. Tunataka kujua Karia, hii sheria za mpira wa miguu Tanzania ni kweli yupo kwa ajili ya kusimamia mpira wetu? Kwa sababu hayahitaji ushahidi tena kutoka kwa Hashimu Igwe, kwa Ally Kamwe. Hashimu Igwe au Azamu wana kila kitu. Kwa hiyo vitu hivi vyote hivi ni kudhalilisha soka letu. Wakati tunapambana kupanda juu, kuna watu wanapambana kushusha brand ya Tanzania, ligi yetu. Lakini niseme hivi, mimi nataka tusubiri kwamba je, bodi ya ligi kweli inaruhusu Yanga kuhama? Hii tunasubiria tu sisi hilo. Ndio tutaimba na Karia kwamba je, upo kweli kwa ajili ya kusimamia mpira wa miguu Tanzania? Mtu anakashfu uwanja aliopata faida miaka miwili mpaka anaiambia dunia ubadilishwe jina usiitwe Azam, uitwe Yanga Complex, kwa sababu Azam katika kafu hawapo. Uitwe Mohamed wa tano kwa sababu ya Yanga, yote yapo. Leo watu wanakwenda kukashifu, tuwaeleweje sisi watu wa mpira? Tunawaelewaje?
Lakini kimsingi Yanga wameandikia bodi ya ligi barua ya kuomba kuhama uwanja. Wanaona kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Lakini hapo hapo unaona miaka miwili ambayo Yanga ameweza kucheza pale na kuchukua ubingwa. Kwa nini leo Yanga waandike barua? Ina maana wamebaini kwamba kuna kitu ambacho wao wamekiona kwamba wanafanyiwa ndani ya uwanja wa Azam Complex. Na ndio maana wameandikia bodi barua ya kuomba kuhama huo uwanja. Wewe huoni kwamba barua yao ina tija katika hilo?
Barua itakuwa ieleze sababu ya msingi. Uwanja wa Azam unakizi sheria za TFF, inakizi sheria za CAF, inakizi sheria za FIFA. Nini kinawahamisha pale?
Barua imejieleza na bodi ya ligi bado haijafafanua. Tunasubiri tuone muda ukifika wataanika wazi.
Kabla ya kukaa na hiyo ndio nataka ndio maana nazungumza, Karia anatakiwa ainuke na watu wake aende Azam wakadhibitishiwe haya Yanga anayoyasema.
Inawezekana kwa sababu ya majukumu ya taifa tunao mbele, ndio maana inapelekea labda bado hajatoa majibu, hajatoka.
Kwa sababu nisikilize, kuna kitu kimoja. Viwanja hivi kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi zina majukumu. Yanga alikuwa kwenye uwanja wa mechi tatu, saa 8, saa 10 na usiku saa 1. Uwanja unaoenda kuomba una mechi mbili, saa 8 na saa 10. Je, bodi ya ligi hapo wanafanyaje? Wanavunja ratiba yote, wanapanga upya kwa sababu ya Yanga anakimbia uwanja wa Azam kuharibu ratiba nzima ya ligi. Ndio tunataka tuangalie Karia hapa. Kweli ana utawala bora, yupo kwa ajili ya kuendesha mpira wa miguu Tanzania ama kwa ajili ya kubeba baadhi ya vilabu? Bodi ya ligi iko chini ya TFF. Na Kasongo kadhibitisha kwamba haya yote kayapata, kalalamika. Mtu analeta barua kuhama kwa sheria zipi? Uwanja wa Azam hauna matengenezo. Uwanja wa Azam hauna hitilafu ya aina yote ya umeme wala nini. Uwanja wa Azam hauna shida aina yoyote, una sifa zote. Kwa nini anahama? Bodi ya ligi, TFF waende Azam Complex kwa uongozi wa Azam wakaangalia sababu iliyowekwa na Yanga ndio hiyo.
Masatu, ina maana unataka kuniambia kwamba kwa Yanga kuna kwenda kufumua ratiba nzima ya ligi?
Ndio, kwa sababu kama wewe unatoka kwenye uwanja wa mechi tatu uliopangiwa unakwenda kwenye mechi mbili, kinachofuata kitu gani?
Lakini bodi ya ligi si ipo kwa ajili ya kwenda kusqueeze kurekebisha hizo.
No, ratiba inapotoka, hatuna dharura. Azam haijatangaza kwamba uwanja umepata dharura kwa ajili ya matengenezo, timu zilizokuwa pale zihame. Ina maana hata Azam angeomba naye kuhama. Je, umepata taarifa zozote kutoka Azam kwamba uwanja ule una kitu cha kufanyiwa?
Sisi tunaamini ya kwamba Yanga alikuwa ni mteja wa Azam na tunaamini ya kwamba inawezekana hawa watu wawili wamekaa pamoja, wameongea na huenda barua ile na Ina vielelezo vya msingi vya kuonyesha kwamba Yanga wameomba kuhama pale kwa sababu ya Azam kueleza sababu zao za kimsingi wao kupelekea kwenda kuhama na kuja KMC Complex.
Siku zote huwa nalalamika mwenye mali. Mpangaji hawezi kulalamika, atakiwa mpangaji alalamikiwe na mwenye mali kwamba mpangaji wangu wewe una shida ya 1 2 3, kwa sababu wewe huna kitu, unalalamikaje wakati wewe huna kitu? Lakini niseme tu mimi nachotaka mimi mambo haya yafanye. Mimi nakalia tu, sina mambo mengine. Na bodi ya ligi. Mimi nakalia na bodi ya ligi. Yupo kweli kwa ajili ya mpira wetu wa miguu Tanzania kusimamia sheria za mpira, ama yupo tu kwa sababu tu kwamba tunacheza ligi haina kanuni? Kwa sababu kuna timu zingine zitaomba. Ili liweke hili. Kuna timu zingine zinasubiri Yanga kubadilisha, timu zingine ziombe. Ina maana ratiba iliyopanga bodi ya ligi wametumia hela. Bodi ya ligi wametumia hela kukaa kutengeneza ile ratiba. Je, hela inatoka wapi kwenda kukaa tena kubadilisha ratiba ya ligi ipangwe kwa sababu ya timu moja na ama?
Lakini Yanga sio wa kwanza, tumeona Black Stars wamehama kutoka kule na kwenda Zanzibar
Kuko hivi. Yanga amepewa mechi mbili za kuhama. Simba amepewa mechi mbili za kuhama. Timu zote 16 zimepewa mechi mbili, zipo kwenye ratiba ya kuhama. Kuchagua mechi yako kati ya mechi mbili unazipeleka wapi? Ni mechi mbili tu, unazipeleka wapi? Huyu anahama. Bodi ya ligi timu zote 16 zimepewa mechi hizi za kuhamisha kokote unapotaka kwenda.
mbili.
Lakini huyu anahama jumla. Ukihama jumla ratiba ibadilike. Uwanja wa Azam una mechi 3, KMC una mechi 2. Ratiba hapo inakuwaje? Kuna watu wataomba wengine hawakutaka kuhama. Inakuwaje? Mimi nataka nisubiri hapa niangalie kweli tuna watu wa mpira au tuko kwenye siasa kutaka bla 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 bla. Kwa sababu mwenye ushahidi wote Azam yupo. Azam yupo ndo ana kila kitu. Bahati nzuri wenzetu wame advance, wana mikamera. Kuna yani kwenda kuuliza na kafunguliwa, bana huyu jamaa alichokimbia ni hiki hapa. Sisi hatuna shida naye. Je, hii ni sababu inatosha? Nani mwenye makosa? Ni hapo tu, yaani hakuna kitu kingine. Kwa yote anayofanya hapa na sijajua kama bodi ya ligi wana barua ama wameshawaruhusu kweli kuhama au na magari. Mimi sijajua mpaka sasa hivi, sijajua.
Bodi ya ligi bado haijatoa tamko, na nadhani kwa sababu tuna jukumu la kitaifa ndio sababu ambayo inaweza kawa kimsingi, kwa sababu tuna jukumu la kitaifa la timu yetu ya taifa kucheza, inawezekana kwa sababu watendaji ndio wale wale na ndio wanaohusika katika utendaji wa timu ya taifa.
Unasema?
Kwa hiyo inapelekea kwamba kwanza wanajikita kwenye kushughulikia kwanza timu ya taifa, ndipo baadaye nahisi kwamba ndio majibu yanaweza kaja. Kwa hiyo mimi niseme tu tusubiri katika hilo. Tusubiri katika hilo, TFF watakuja, bodi ya ligi watajitokeza kutoa maelezo juu ya hilo.
Kwa hilo sina mashaka nalo. Kwa hilo sina mashaka nalo. Hata sisi wote hapo na stesheni, dua zetu na sala kwa ajili ya mechi ya kesho, kwa ajili ya qualify, kwa sababu mpira matokeo kamili, lakini kikubwa wachezaji wajitume. Wachezaji wetu wa timu ya taifa wajitume, yani wajitolee kwa hali na mali. Wahakikishe kwamba sisi tunaumia zaidi katika matokeo. Jana kuna kitu kimoja kimetokea kimeniumiza sana. Libya na Rwanda. Rwanda alikuwa nyumbani. Kafungwa jana dakika 87, goli tena la kipuuzi dakika za mwisho kabisa. Lakini ukiangalia Rwanda walivyokuwa wanacheza, walikuwa na relax kama walikuwa hawataki yale mashindano au namna gani. Lakini tunasema Watanzania kwa timu ya taifa wahakikishe kesho kufa kupona tupate pointi 3, kwa sababu hakuna kama hatuna pointi 6 sisi AFCON tutaisikia tu. Tuchukue 3 za kesho tusubiri ya Dar es Salaam. Lakini tuko pamoja, imani bado ninayo, lakini kikubwa kabisa bendera ile waitakiwa ishike isidondoke ni wachezaji. Sisi sala, dua tutafanya.
Masatu, unaona linawezekana kama tumeshindwa kuwafunga Ethiopia hapa nyumbani, unaona inawezekana kwa sababu tunakwenda katika neutral ground, unaona linawezekana kirahisi.
Bahati nzuri mimi nina imani sana timu ya taifa ikiwa nje tofauti na Tanzania. Ikiwa nje inacheza mpira mkubwa sana. Nikitaka kukupa historia ya mechi zote zilizocheza nje na wewe unaweza kuwa shahidi. Nina imani kama spirit ile utakwenda kuiweka, wachezaji wetu wacheza 60% tu, tunaweza kupata matokeo. Kwa sababu mtu tuliyokutana naye kasha haendi kokote. Sasa labda alinde brand ya kutengeneza link yake kwenye mashindano ya Cup na FIFA. Lakini mambo ya qualify kwenda AFCON hana tena, kashapoteza. Kwa hiyo piga huo kwa kesho. Sisi ndio tuna 99.9%. Tunataka pointi 3 hizo sisi. Sisi tunazitaka na inawezekana. Na mimi nakwambia mimi mechi naiona ngumu na Dar es Salaam. Lakini ya kesho nina imani kwa spirit ile, kwa wachezaji wale ni wazoefu, uwanja wanakwenda kucheza ni wana uzoefu nao kwa sababu wamecheza mara nyingi pale Kongo. Nina imani Nina imani Mungu anaweza kuwa upande wetu kesho.
Hauoni kwamba watatupa tabu na itakuwa ngumu kwetu kutokana na aina ya mpira ambao wanacheza Ethiopia ukilinganisha na aina yetu ya mpira ambao ilitupa tabu katika mechi ya awali kuweza kushindwa kupata matokeo kutokana na aina ya mpira wa Ethiopia wanaocheza?
Mimi hilo silioni kama tatizo. Vijana wana experience ya kutosha, wameshapata uzoefu ambao wengine walikuwa wageni. Bahati nzuri wameongezwa wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa. Shimanola hakuwepo, kaongezwa Shomari Kapombe hakuwepo, Msuva hakuwepo. Kwa hiyo kuna chemistry fulani ambayo imekwenda kuwekwa ambayo mimi nina imani nayo kwamba kesho sipo ni tatu tunapata.
Rai yako ni nini kwa wachezaji na benchi zima la ufundi likiongozwa na Hemedi Morocco kuelekea mechi ya kesho saa 1 katika uwanja wa St Mary's jijini Kongo?
Yaani cha kwanza wakati wanatoka vyumbani wafikirie taifa la Tanzania kwamba kuna Watanzania leo wataumia, kuna Watanzania watakufa, kuna Watanzania watahuzunika, kuna Watanzania ambao sisi tukifanya vibaya hapa tutaweka katika hali ngumu sana. Tumeshazoea kwenda kuangalia timu yetu AFCON na umekuwa kama utaratibu wetu, nina imani spirit yao hiyo kubwa. Yaani wao wanaohofia Watanzania tu kwamba bila pointi tatu hapo kuna watu watakufa Tanzania, kuna watu sisi watatuona hatuna maana. Kwa sababu thamani ya mchezaji ndani ya taifa lake ni kuleta pointi tatu, kupata ushindi. Zaidi ya hapo watakuwa wametuumiza sana.